Hedhi ni ukosefu wa kupata ujauzito, ndio unapata ile hedhi.
Mhm.
Nikisema hivyo namaanisha kwamba kuna kiungo kimoja ambacho haki give up kabisa. Kila mwezi kinasema huu ndio ule mwezi, huu ndio ule mwezi, na hicho ni kiungo kile cha kizazi.
Mm. Mhm.
Kila mwezi kizazi kinajitayarisha kwamba unaweza ukapatikana ujauzito.
Okay.
So what happens, jambo la kwanza ni kwamba ile ukimaliza, ukianza hedhi yako inajitayarisha kwa hedhi, kwa hiyo ovulation nyingine.
Mm. Nyingine. Nyingine. Mm.
So ile inafanya ni kwamba kuna some tunasema tunaziita follicles, yani vile viji cells vidogo vidogo vinakuwa recruited kama recruitment vile.
Mhm. Mhm. Mhm.
Vikishakuwa recruited, kuna hormone fulani inaitwa estrogen inatolewa kwa wingi.
Mhm. Okay.
Ile estrogen ikishatolewa kwa wingi, zile zinaanza kukua kubwa, zile ambazo zilikuwa zimechaguliwa safari hii.
Mhm.
Ikifika muda fulani ile estrogen inakatwa.
Mhm.
Ikikata inamaanisha zile ambazo zimefika kiwango cha juu kidogo zitaendelea, zile ambazo zitakuwa zimekuwa hazijafika, so vile hakuna estrogen tena zina they depend on that, zitafifia.
Mm. Mhm. Uko chini. Mm. Mhm.
Unaona?
Okay.
So hapo ikishafika wakati huo ile estrogen ikikata inaendelea, zile zinafaa kukua kwa muda.
Mm.
Ikishafika muda fulani kuna hormone fulani inajaribu inatolewa, na ile hormone ikitolewa lile yai linapasuka.
Mm. Mhm.
Likishapasuka ile follicle sasa si yai, likipasuka ndani ya ile mfuko ndo kutapatikana yai.
Mm.
Unaona?
Mhm.
Sasa ule mfuko unatoa hiyo hormone inaitwa progesterone.
Mm.
Ile hormone ya progesterone inajaribu kwa siku kadhaa, ule mfuko sorry, ule mfuko unajaribu kwa siku kadhaa, kunaweza kupatikana ujauzito.
Mhm. Okay.
Unaona? Sasa hiyo nimeelezea upande wa yai.
Mm. Mm.
At the same time kule upande mwingine, ikiwa ile yai linaanza kukua kubwa, kuna ile thickening, yani ile endometrium, kile kitanda ambacho leo lile yai likishapatikana litakwenda kuketi kwenye kile kizazi, kinaanza kutayarishwa.
Mhm. Mm. Mm. Mhm.
So kile kitanda kinaanza kukua kikubwa kikubwa kikubwa.
Okay. Mm.
Ikishafika ile time ile kipasuka, ile yai la maintain lasema stop, usiendelee tena kufanya kukua kubwa.
Cool.
Unaona?
Uh-huh.
Ikishastopisha inastopisha kwa muda kungojea lau kutakuwa na sperm ambayo itakuja itafanya fertilization.
Mm. Mhm.
Sasa muda ni kwamba hapo ndio sasa kwatokea shida vipi?
Mm.
Kwamba ile wamesubiri na hakukuwa na sperm. So ile maanisha ile corpus luteum itafanyaje?
Okay.
Inafaa kufa. Ule mfuko unakufa.
Mhm.
Sasa ule mfuko ukishakufa unatoa kitu kinaitwa prostaglandin. Unaona?
Mhm.
Ile prostaglandin ikishatolewa sasa ndio inaniambia ile uterus unafaa kufanya nini? Kucontract. Yani kufanya nini?
Mm. Koje.
Kujaribu kujiminyaminya ili ile ambayo ilikuwa imefomiwa, ile ambayo ni thickening kitanda, kwa sababu hakukuwa na yai ambayo ilikuwa fertilized, inafaa imwaike.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Itoke.
Sasa ile kumwaika kile kitanda ndio inakuwa ni menstrual flow.
Mm.
So kila mwezi hii ni ada ambayo inatokezea kwa mwanamke.
Okay. Mm.
Sasa hiyo prostaglandin ikitolewa ndio inasababisha sometimes hii mambo ya cramps. Menstrual cramps yenyewe nitasema as the word suggests, hii ni hali ambayo unaumwa.
Mhm. Mm. Mm.
Unaona, kuumwa kwenyewe si kuumwa na viungo, unaumwa specific place, mahali ambapo ni chini ya kitovu, kwa mahali ambapo kutakuwa na kizazi.
Mm. Mhm.
Unaona, so pale kunakuwa kuna uma na kuuma kwenyewe kunauma kukiacha, yaani kama kuvivia vile nitasema, yeah.
Mm. Mm.
Na tutasema kwamba ni menstrual cramps ikiwa itatokea cyclic, yani inatokezea kwa muda maalum.
Okay. Mhm.
Unaona, siku hata inatokea ukuuma wakati wote unasikia huo uchungu.
Mm.
Huo uchungu unafaa kutokezea muda maalum, muda ambao unatarajia kwamba uweze kupata hedhi.
Unapata hedhi.
Yeah.
Mm.
So ikiwa utatokezea unauma wakati kutakuwa na hedhi, then tutasema kwamba hiyo ni menstrual cramps.
Okay.
Ndio.